Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu likizo ya uzazi kwa wafanyakazi wanawake wanaojifungua mtoto au watoto njiti, napenda kutoa maelezo yafuatayo. Suala la afya ya mama na mtoto ni suala ambalo serikali ya awamu ya sita inalipatia kipaumbele kikubwa sana. Katika miaka hii mitatu ya serikali ya awamu ya sita, tumeshuhudia uwekezaji mkubwa katika kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto nchini kote, ikiwemo usambazaji wa vifaa vya huduma kwa watoto wachanga na wenye uzito pungufu. Taarifa ya utafiti wa afya ya mama na mtoto na viashiria vya malaria nchini uliofanyika mwaka 2022 unaonesha kuwa vifo vinavyotokana na uzazi vilipungua kutoka vifo 530 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2015-16 hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2022. Taarifa pia inaonyesha kuendelea kupungua vifo vya watoto walio chini ya miaka 5 kutoka 67 kwa vizazi hai 1,000 mwaka 2015-16 hadi kufikia vifo 43 kwa kila vizazi hai 1,000. Uwekezaji kwenye sekta ya afya umelenga kuhakikisha kwamba watoto na wanawake kwa ujumla, wakiwemo watumishi, wanapata huduma bora. Napenda kusisitiza kwamba likizo ya uzazi ni miongoni mwa haki za mfanyakazi na hutolewa kwa muda wa siku 84 endapo mfanyakazi atajifungua mtoto mmoja au siku 100 endapo mfanyakazi atajifungua mtoto zaidi ya mmoja. Iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto kabla ya muda wake, mtoto au watoto husika huwekwa kwenye chumba na mashine maalum chini ya uangalizi wa madaktari na wahudumu wengine wa afya hadi pale wataalamu hao watakapojiridhisha kuwa afya ya mtoto au watoto hao imeimarika. Hivyo, iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto njiti, kipindi cha uangalizi maalum hakitahesabiwa kama likizo ya uzazi. Narudia tena, iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto njiti, kipindi cha uangalizi maalum hakitahesabiwa kama likizo ya uzazi. Likizo ya uzazi itaanza pale mtoto atakapomaliza kipindi cha uangalizi maalum kadri madaktari watakavyothibitisha. Lakini vile vile mfanyakazi husika ataruhusiwa kutoka kazini saa 7:30 kila siku kwa muda wa miezi 6 baada ya kumalizika kwa likizo ya uzazi ili kumpa fursa ya kwenda kunyonyesha.